Naam, wadau, hali vipi? Hii ni episodi nyingine ya #HaijaKaaSawa. Leo napeleka moja kwa moja hadi chuo kikuu cha Kabianga kinachopatikana katika gatuzi la Kericho. Tarehe 15 mwezi wa Novemba mwaka 2024 ilikuwa ni siku rasmi ya sherehe za mahafali ambapo wanafunzi walikuwa wakifuzu, ila kioja na vurumai ilizuka baada ya wanaume wawili waliposhikana mashati baada ya kugundua kwamba wote wawili wamekuwa wakimlipia binti moja masomo yake ya chuo kikuu. Kila kidume kilikuwa kikidai kijibinti hicho ni chake. Kilichotia chumvi kwenye kidonda ni kuwa kila mwanaume alikuwa amekuja na familia na marafiki zake ili kusherekea kufuzu kwa binti huyo ambaye angekuwa mke mtarajiwa. Kati ya hao mabwana, mmoja alitoka eneo la Sotik na huku mwingine akitokea eneo bunge la Kipkelion Mashariki. Binti huyo alionekana akiwa na mshtuko mkubwa, yani alidua na kubung'aa huku jasho likimtoka ungedani kulikuwa kukinyesha. Walioshuhudia walishtushwa na kisa hicho na wakapata nafasi ya kutazama sinema isiyo ya kulipwa. Yaani wanangu, siku zote unaambiwa hamna fundi wa mapenzi, na ukikaa kimalamala utagongewa na si mlango. Waambie wauni mapenzi si rahisi siku zote. SI unit itasalia kuwa D for dust, na hii haijakaa sawa. Niite Presenter DK aka Kamanda wa Kishua. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare na utakuwa umetisha sana.